Crazy Rocket now available on PMBet.
Basi waliona pia watumie fursa hii kukabidhi kadi yako ya wanachama, lakini vile vile na jezi ambayo mwisho wa siku kesho tunaipeperusha bendera vizuri ya Yanga. Naomba nimkaribishe Engineer Hersi kwa ajili ya zoezi hili.
Mheshimiwa, hii kadi yako ya wanachama hii.
Sawa kabisa.
Ni mwanachama hai wa klabu ya Young Africans.
Picha itoke. Asante sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, hii ni jezi yetu maalum kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, ikiwa na mdhamini wetu ambaye tumeongeza naye mkataba.
Sawa sawa.
Lakini jezi hii maalum imeandikwa pia jina lako.
Yamekuwa hayo.
Wakati unaivaa unajua kabisa.
Yes.
Nashukuru mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante. Basi mheshimiwa,
Mheshimiwa, tumefikia mwisho wa ratiba yetu, lakini katika kuhitimisha tutakuwa na picha hapo nje. Kwa hivyo napenda kutumia fursa hii kuwaomba wadau wote tutangulie hapo nje and then.
Sijui Kiswahili kitawatosha wachezaji wetu ambao wengine ni mataifa tofauti, lakini hata nikisema nitumie lugha ya Kiingereza wanatoka katika mataifa ambayo hayazungumzi Kiingereza. Basi labda Msheli utawatafsiria. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana klabu yetu pendwa kongwe ya Dar es Salaam Young Africans. Karibuni sana katika ubalozi huu, ubalozi wenu wa Tanzania hapa Kigali, Rwanda. Kwa niaba ya maafisa wenzangu wa ubalozi nawakaribisheni sana, na kipindi chote ambacho mtakuwepo nchini Rwanda tutakuwa pamoja nanyi tangu wakati mmewasili mpaka wakati mtakapoondoka. Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi imeshuhudia mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tukiyatamani au kuyaota kwa miaka mingi sana, hasa sisi ambao tuna umri kidogo uliosogea sogea. Tumeiona Yanga katika vipindi vingi, lakini kipindi hiki tumeshuhudia mshikamano wa wanachama, wachezaji na mafanikio makubwa sana. Naamini kwa usajili ambao umeendelea kufanyika, safari hii tunakwenda kufika mbali, kama sio kuchukua kombe kabisa la Afrika. Uwezo huo tunao, tunachohitaji ni kushikamana. Wachezaji mjijue kwamba mna jukumu kubwa sana. Klabu hii inapocheza sio tu inatafuta ushindi, Wanayanga na Watanzania wanashuhudia burudani kubwa sana katika mchezo Yanga inapocheza na timu nyingine yoyote, iwe ndani au ya nje. Labda kwa uchambuzi wangu binafsi, kuna timu tatu tu ambazo zinacheza entertainment football. Ukiondoa Barcelona, inakuja PSG, inafuata Dar es Salaam Young Africans. Sisemi kwa kuwapendelea, huo ndio ukweli. Kama mnacheza mjiangalii, mkimaliza mechi nyiwe wachezaji na wapeni homework, muende mkaangalia video ya nini mmekuwa mkikifanya. Dube usituangushe. Tunataka mabao na makombe. Kapteni Mwamnyeto, endelea kuwamenta vijana wajitahidi uwanjani, wawe na mshikamano, hatutaki kugawanyika timu. Na jingine labda, kwa sababu najua kwamba mna ratiba ndefu kutoka hapa mnaelekea huko, hili sasa labda kwa wachambuzi wetu na wanahabari, mnalo jukumu la kuendeleza mpira wa Tanzania. Kufanya uchambuzi kwa kuzingatia ushabiki hamulitendei haki soka la Tanzania. Mnachotakiwa ni kuchambua ieleweke, kwa sababu shabiki, kuna tofauti ya mchambuzi na shabiki. Kama wewe ni mchambuzi, huruhusiwi au haikutakiwa ukae katika TV au kurusha maudhui yako katika TV. Unapotosha umma na kupotosha wanaofuatilia mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo jaribu kuweka mipaka Kati ya ushabiki na uchambuzi. Nadhani hayo ni maoni yangu, lakini natarajia kuwepo katika mchezo wa kesho. Rayoni wamenipa mwaliko, nadhani nitakuwa mgeni rasmi kama haitabadilika, lakini all in all natarajia tuone mpira mkubwa na mzuri, na mmetupa heshima kubwa Rwanda. Tutakuwa wa kwanza kuona kikosi kipya ambacho kitaanza kucheza kesho. Labda kama utampa ruhusa kapteni atutambulishie hapa tuone wachezaji wetu wapya wa nje na wa ndani. Asante.
Ushiriki nasi kwenye mchezo wa kesho na utaona burudani nzuri kutoka kwa mabingwa wa taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Balozi na nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Taratibu zote za sisi kuwa hapa bila kuwa na vikwazo, bila kuwa na hiccups zozote. Tunakuthibitishia kwamba tumekuja na timu imara. Mchezo wa kesho utakuwa mzuri na ni